So wanajaribu kucompare Kibaki miaka yake ya kwanza mbili na Ruto miaka yake ya kwanza mbili. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama mnataka tucompare Ruto na Kibaki the first 2 years, muvunje Ruto miguu muweke kwa wheelchair ndio tucompare hao wawili. Ruto ni devolved government. Haya haya, oi oi. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema nimeona hawa government bloggers kwa mitandao, wakati tunasema Ruto amefail, wanachukua gazeti ya Standard ya 2002 December. Hiyo gazeti ya Standard ilikuwa na headline "Kenyans getting poorer under NARC." So wanajaribu kucompare Kibaki miaka yake ya kwanza mbili na Ruto miaka yake ya kwanza mbili. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama mnataka tucompare Ruto na Kibaki the first 2 years, muvunje Ruto miguu muweke kwa wheelchair ndio tucompare hao wawili. Ruto ni devolved government. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu Ruto, no, Kibaki muda wake wa kwanza kwa ofisi alikuwa kwa wheelchair. Kibaki was indisposed. He could not walk. He was going to London Hospital after every 2 weeks. Akiwa amepata ajali, miguu imevunjika. Kibaki was not active. Shingo ilikuwa imefungwa nini? Bandage. Hangeweza kugeuka nyuma. And you are here comparing Kibaki's first 2 years in office and Ruto's first 2 years in office. If you want the comparison to make sense, if you want the comparison to make sense, then chukua Ruto mtuweke kwa wheelchair, then we compare the two now. Because we cannot compare a 72-year-old Kibaki who was in a wheelchair with an energetic man, a very healthy, energetic man called Ruto, who has not performed anything in 2 years. And you want to justify his failures by comparing him with Kibaki. In fact, Kibaki, the first week in Kibaki's office, wiki moja ya kwanza katika ofisi, aliimplement kitu inaitwa free primary education. 1 million children who are not going to school reported to school. Kibaki aliambia David Mwiraria, Minister of Finance, nataka watoto shuleni Monday, watoto milioni 1 ambao hawaendi shuleni. Mwiraria akamwambia, "Bwana Rais, hii kitu haiwezekani, lazima tungoje." Kibaki akaambia Mwiraria, "Weka hapa resignation letter uende." Mwiraria akaimplement. And you are here trying to justify comparing Kibaki
Kibelenge tulisema Uganda achana nao.
and Ruto. The two cannot be compared. They can never be compared. Ruto is just a failure, he's a failure, and there is nothing you'll do to justify his failures. Hakuna. You'll do nothing. Si tumerudi NHIF? Tumerudi NHIF ama hatujarudi? Si tulisema Ruto si amesema turudi NHIF ama hujasikia? Si ametangaza? Yes.
Nini? Alifuta hiyo ofisi ya NHIF.
Enda uangalie news.
Order, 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 order.
Go and watch news.
Wacha ikuwe ujinga kwenu mulete
Si tulisema finance bill ni mbaya, wakakataa. Walikuja wakakubali ama hawakukubali?
Wamekubali.
We, order, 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 order.
Si tulisema Adani ni mbaya, wakakataa. Walikuja kukubali ama hawakukubali? Si tulisema SHA ni mbaya, wakakataa. Si wabunge wamekutana Naivasha wote wakakubali, wakasema ni mbaya, wakiongeza na Ichung'wah.
Ni mbaya.
Tumesema New University Funding Model ni mbaya, wakakataa. Si wote wamekubali ni mbaya?
Ikarudi kwa ile mzee.
Tumerudi kwa elfu. Tumerudi, hatujarudi? Kila kitu.
Lakini mnavuruga maendeleo yake na maandamano kila siku. Hawezi fanya maendeleo. Kila siku maandamano, hawezi
My brother, you talk here.
Kiberenge. Fanya maendeleo yake.
Wa nani?
Kila saa maandamano, maandamano.
Wa nani? Sorry. Mimi najua kuweko kushinda wewe. I know to work more than you. Mimi ni ekule kushinda wewe. Mimi ni ekule kushinda wewe.
Proceed, proceed, proceed.
Unajua, let me tell you something. Let me tell you something, my brothers. Hata Koome mwenye tunachukuanga mjinga sana hapa. Koome hasupport hii serikali. Kama wewe unaisupport, wewe ni mjinga kiasi gani kushinda Koome?
That is in order. That's a good point. That's a good point.
Koome mwenye tunachukuanga ni mjinga hapa. Anajua ubaya wa hii serikali. Koome mwenye tunachukua ni mjinga hapa. Anajua ubaya wa hii serikali. So, what I want to say is this as I proceed. Mimi nitaendelea kudunga mpaka watahara. Mimi nikiongea lazima wahare. Mimi nikiongea lazima wahare. Yes. Mimi sibembelezi. Mimi nadunga kudunga. Nadunga kudunga. Na lazima wahare. Kama huwezi vumilia ile mimi nasema, enda kidogo alafu rudi. Na kama ukikaa hapa mimi nikiongea utaumia. Mimi nataka niseme hivi. Haya, please, please.
Oya, huyu jamaa ni nini? Tulia.
Nasema hivi, nasema mheshimiwa hivi. Tafadhali, tafadhali bwana Spika, usibabaishwe na inzi ambaye ananong'onea mawe.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Only member, only speaker, only
Mimi naomba Wakenya wote.
Proceed.
Nataka kuomba Wakenya wote.
We order, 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 order. Tukuwe na order. Tukuwe na order. Mimi niko independent vizuri sana.
Mimi nataka kuomba Wakenya wote mjitokeze kwa wingi kupiga kura, kwa sababu tunataka kushinda Ruto na margin ya 6,000, 6 million mpaka asiende Supreme Court.
I'm a strong I'm a strong chair.
Hatutaki hata aende Supreme Court. Yes. Tunataka kumshinda na range kubwa ili asiende Supreme Court. Na sisi wewe utakuja kuongea yako nani?
We order. We nani?
Me, I am telling you. Mimi nawaambia hakuna Ruto mwenyewe alisema wajinga wameisha Kenya hii. Oh, yes, nani? Ruto mwenyewe alisema wajinga wameisha Kenya hii. Mbona sasa anafikiria wajinga wamekuja Kenya? Anafikiri sisi hatukuona ile mambo alifanyia Mlima Kenya. Anakuja kutuambia kwa Musanga alile, Musanga alile. Kwani sisi hatukuona? Na huku alikuwa anasema mwadhani agosho, mwadhani agosho, mwadhani agosho. Anakuja sasa kwetu kutuambia Musanga alile. Alafu you expect us to buy into that. We shall not buy into that. We won't. We shall not. We shall not. And me, I'm saying, and I want to repeat, whether you like it or not, I want to tell you, Ruto is a one-term president. Ruto is a one-term president. I am telling you the truth.
Order, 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 order.
Forget about wale watu wanapiga kelele. Wacha watu wanapiga kelele, hao tulikuwa nao. Kelele yao ni 10 million strong, gini waseka hao, sijui nini. Hiyo hakuna kitu inasaidia na haiwezi saidia Ruto. Haiwezi saidia Ruto.
Order, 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 order. Tukuwe na order.
Hiyo kelele ya gini waseka hao 10 million strong tulifanya na haikutusaidia na haitasaidia Ruto. So what I'm telling you is that Ruto cannot win the 2027 election. Hata aende wapi, uende juu, urudi chini, uende magharibi, kulia, kushoto, Hawezi shinda.
5 minutes.
Order, order, tuko na order. We are in order, we are in order.
5 minutes.
We are in order. Your final remarks.
Alipoteza mlima, ameenda amejaribu Msanga lile Western imeshindikana.
Moi alishinda bila mlima.
Sasa ameenda wapi? Ameenda kudanganya Woria huko. Huko amelaunch barabara ya 440 kilometers haijaanza. Ameenda kulaunch ingine leo ya 700 kilometers. Na ile alilaunch huku ya 440 hata hakuna hata nini, tinga imegwara tu chini hivi. Hiyo bado. Wakienda mahali anafanya launching and relaunching and relaunching. Tombstone inakuwa edited tarehe na majina, anafanya relaunching. Na yeye mwenyewe alituambia wajinga wameisha Kenya. Sasa kwa nini saa hizi anafikiria wajinga wamerudi Kenya? He has no strategy. Strategy yake ya mwisho kabisa ilikuwa kumleta Raila. Hakuna strategy nyingine. Amejaribu, amesalamia Uhuru, imeshindikana. Amejaribu, ameweka Kindiki makamu, imeshindikana. Amejaribu, ameweka ma-CS kutoka Mlima Kenya wamefika 9, wamekataa, wamesema hatutaki. Amejaribu. I'm finalizing. I'm finalizing. Nataka kuongea. Wakati mimi nikishaongea,
Tuwe na kura, tukue na kura.
wakati mimi nimeongea ndio wazungumzaji wa serikali ndio wanatakanga waongee sasa. Na muwapatie serikali muwapatie nafasi wauza nguruwe kwa msikiti.
5 minutes.
Kwa sababu mimi najua 99% of these members are anti-government. 99% of you have lost jobs. 99% of you have lost businesses. 99% of you cannot afford a meal in a day. Then somebody comes to you to lecture you here how Ruto is a good president, how Ruto is a whatever. I am saying, what I'm saying,
Final remarks, final remarks, final remarks. Order, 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 order. Order, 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 order.
5 minutes.
huyu lazima tamuheko, lazima malipo ni hapa hapa duniani. Sawa?
Kipelenge 5 minutes.
Alikuwa ameongea, kaa chini, fundi anaongea.
Order, order, tuendelee, tuendelee.
Vile unanifanyia hivyo hata mimi lazima nikufanyie hivyo.
Final remarks.
Fundi anaongea, aleta
Lazima hata mimi nikufanyie hivyo.
Order, order, tukuwe na order, tukuwe na kiongozi.
Hapa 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 tu. Ngoja, ngoja ukuje hapa uone.
Kiongozi, kiongozi.
So,
Your final remarks, your final remarks.
my final remarks.
Wewe, kuwa strong. Order, order, out of order. Proceed, kiongozi.
What I'm saying is this. What I'm saying is this. Mnajua siasa ya pale nyuma,
Yes.
siasa ya pale nyuma ilikuanga tulipe tukusikize. Sawa? Kuna a lot of discussion here. What is going on?
Nyamaza
5 minutes Kibelenge.
nini? Kwani uko na barua ya rais?
Ataongea serikali yao lazima iongee.
Hata kama uko na barua ya rais unyamaze.
Mheshimiwa nikishaongea serikali.
Bwana kiongozi, proceed.
Vice.
Hata ikiwa na barua ya rais utatusomea baadaye.
Speaker.
Proceed.
Dakika ni 5 Kibelenge.
Haya, pigeni kelele kwanza.
Wacha malize kupiga kelele.
Mpaka here.
Thank you.
We cannot be governed, we cannot be intimidated by the minority.
Even
We cannot. We cannot be intimidated by minority here. Sisi ndio majority hapa.
Final remarks. Order, order, order. Tukuwe na order.
We are the majority here, bwana. Yes. So we cannot be intimidated by a minority five people. Yes.
Kiongozi, final remarks.
Na ile kitu mimi nasema,
Yes.
ile kitu mimi nasema ni hii. Nasema hata kuna watu wengine wanachukia watu wa mlima. Kuna watu wengine wanachukia watu wa mlima, na watu wa mlima hawana shida. Kwa sababu watu wa mlima ile kitu walifanya ni hii. Watu wa mlima walienda kwa stage kupanda gari. Hiyo gari ilikuwa imeandikwa tu Busia. Walikuwa wanataka kwenda Busia. Wakaingia kwa gari. Gari imeondoka imeshika barabara ya kwenda Mombasa. Wakasema, driver, sisi tulikuwa tunaenda Busia. Unatupeleka wapi?
Wakaambia driver tushukishe, si turu, wakashuka. So shida yenu na watu wa mlima iko wapi? That is what they did. Yes.
We, order, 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 order.
So
Naenda kupeleka kinyozi.
unajua wewe ni mlevi wewe.
Kiongozi.
Yes.
Malizia, tukue fair. Tukue fair kwa wao.
Yes. So mimi hakuna mtu anaweza kunitisha. Kama ni mambo ya abduction, mimi najua. Hakuna mtu anaweza kutisha mimi. Hakuna, there is nobody who anaweza kunitisha hata hapo kwa kikao hakuna hata mmoja. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema hakuna mahali Ruto atatoa kura Kenya hii. There is nowhere. And you have heard ODM saying, ndio ujue miti inaendelea kuteleza. Siku ya nyani inakufa inakaribia. Umesikia ODM wakisema wamepanga rallies Western na Luo Nyanza kucounter nani? Kucounter Ruto. ODM wamepanga hivyo rallies ya kucounter Ruto because anakula ground ya ODM in Luo Nyanza and Western. Ndio ujue miti inaendelea kuteleza na ndio ujue hakuna mahali Ruto atatoa kura. The other thing I want to tell you as I finish, ile kitu inaenda kufanyika kwa Ruto ni ile ilifanyika 2002. There is a lot of noise here. Ile kitu inaenda kufanyika kwa Ruto ni kitu ilifanyika 2002. 2002 people walked out of Kibaki's government, nani, Moi's government, na ndio inaenda kufanyika kwa Ruto. People walked out of Moi's government, watu ambao walikuwa mawaziri wakiongozwa na akina Raila walked out of Moi's government. Lakini ile kitu mimi namaliza kwa kuambia ni kitu moja. Namaliza kwa kuambia hapo nyuma tulikuwa tunasema tulipe tukusikize kwa rallies, lakini saa hizi hata Ruto aliona Western na kila mahali anaenda, saa hizi imegeuka nilipe nikusikie.
Nilipe nikusikie.
Saa hii unalipa kwanza, uongee mambo yako we, but unalipa kwa kwanza. So anywhere you will meet Ruto, tell him nilipe nifanye nini? Nikusikiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndovu iwezi zikwa na pembe, ng'ombe iwezi chinjwa ikiwa na maziwa, na mbuzi iwezi zikwa na ngozi. Lazima itolewe nini? Ngozi. Ruto hakuna kitu atafanya between now and 2027 to change the situation. There is nothing he will do. I am here to tell you the truth because kuna mtu mwingine atakuja kuwapatia false hopes. False hopes kama zile za religion kwamba Ruto ataperform. There is nothing.
Kama umefika hii ni maoni yako. No, no, no. Ni maoni yako.
Mimi,
Hakuna mtu ambaye
wewe umesikia nikitaja jina yako? Si mimi natoa yangu. Wewe si umetoka, si umeniambia umetoka kwa Kalonzo hujapewa fare, sasa umenikasirikia mimi. Huyo ameniambia ametoka kwa Kalonzo hajapewa fare. Sasa unakasirikia mimi. Huyu mzee ameniambia pale nimetoka kwa Kalonzo hajalipa fare. So analeta hiyo hasira kwangu. Na mimi siendangi kutafuta fare kwa wanasiasa. So
Hata ndio unataka kuanza sasa, ndio utaanza sasa.